Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa operesheni ya kijeshi inayofanywa na Marekani kwa ushirikiano na Israel imefanikiwa kudhoofisha uwezo wa ulinzi wa Iran kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana. Akizungumza mbele ya wachezaji wa Inter Miami, Trump amedai kuwa jeshi la Iran limepoteza uwezo wake wa anga, baharini na mifumo yake ya mawasiliano ndani ya muda mfupi wa mapigano. Rais Trump amebainisha kuwa teknolojia ya sasa ya Marekani inaruhusu kuteketeza mitambo ya kurushia makombora ya Iran ndani ya dakika 4 tu tangu kombora liliporushwa, jambo ambalo limeleta mchanganyiko mkubwa kwa uongozi wa Iran. Punde tu wanapojiandaa kurusha kombora, ndani ya dakika 4 mfumo wao wa urushaji unapigwa. Hawajui nini kinatokea, lakini tuna jeshi bora kuliko mahali popote duniani. Jeshi lao la majini limekwisha, meli 24 ndani ya siku 3. Hizo ni meli nyingi sana. Silaha zao za kuzuia ndege zimekwisha. Hivyo basi hawana jeshi la anga, hawana ulinzi wa anga, ndege zao zote zimekwisha, mawasiliano yamekwisha, makombora yamekwisha, mifumo ya urushaji imepungua kwa takriban asilimia 60 na asilimia 64 mtawalia, ameeleza Rais Trump. Trump amefichua kuwa uongozi wa Iran sasa unajaribu kuomba mazungumzo ya makubaliano, lakini amejibu kuwa wamechelewa. Amesema Marekani imechoka na miaka 47 ya hofu iliyosababishwa na utawala huo, akimnyoshea kidole aliyekuwa Jenerali Qasem Soleimani kama chanzo cha asilimia 95 ya ukatili dhidi ya Wamarekani. Ingawa tukio lilihusisha kusherehekea ushindi wa kihistoria wa klabu ya Inter Miami, Trump alitumia jukwaa hilo kuonesha nguvu ya kijeshi ya Marekani, akisema anajivunia vijana wake walioko mstari wa mbele. Amesisitiza kwa kusema kuwa marais waliopita waliishi na tatizo la Iran, lakini yeye ameamua kulimaliza moja kwa moja. Rubaa za kimataifa, Theophane Ngitu.